Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, of course. Bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Septemba 5 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukujuza, kukuangazia sambamba kabisa na kuweza kukusogezea yale yote ambayo yameweza kukolezwa kwa wino mkubwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na alipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Machinga, gazeti la Uhuru, ukweli daima, pasipo kusahau gazeti la Sport Extra, gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Machinga, gazeti la Mwanahabari, sambamba kabisa na gazeti la Jamvi Sport. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu ya leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti, gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha wapo wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Namuona Max Nzengeli yupo Zouzoua pamoja na Clement Mzize wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, sambamba kabisa namuona Clatous Chota Chama, Aishi Salma Nura pamoja na Klopp akiwa na Salah. Na habari hii inasema Yanga hii ikifika dakika 80 basi moja kwa moja toa timu mechi ijayo Young Africa kutokana na El Merreikh katika mchezo ambao utachezwa Septemba 15 kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na Gamondi aeleza mikakati yake ilivyo katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, sema lazima waweze kutinga hatua ya makundi. Ukurasa 23 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertino afichua siri ya Simba Sport Club. Robertino afichua siri ya Simba Sport Club mechi ijayo ambako Simba atakaribishwa katika ugenini na timu ya Power Dynamos kutokea kule nchini Zambia, huku Aishi Salma Nura aanza na Waarabu, rekodi zaibeba Simba kwa Al Ahly. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arteta amtuliza Havertz katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Koplos la wala sina pressure. Liverpool inatakiwa iweze kufanya maamuzi na kuweza kujitafakari kuhusu ishu ya Salah. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kikosi cha mpa jeuri bosi Simba, kikosi cha mpa jeuri bosi wa kikosi cha Simba Sport Club. Katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kitayosce yaanza kuchonga huku Ponda Mali aipa ushindi Taifa Stars. Ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, so mwingine ni Max Nzengeli, na habari hii inasema Max Nzengeli ashtua mavitu ya Gamondi kwa Al Merreikh. Max Nzengeli ashtua mavitu ya Gamondi kwa Al Merreikh, aona Yanga makundi wanakwenda kuepeleka uwanjani wapele Rwanda. Huku katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba kuigeuza Power Dynamos daraja la Al Ahly. Simba Sport Club kuigeuza Power Dynamos daraja la Al Ahly, na Ramos arejea tena Sevilla. Ukurasa 7 wa gazeti hili la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Luis Jose Miquissone akiwa sambamba na Aubrey Kramo, wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wakiwa katika uwanja Wa mazoezi. Na habari hii inasema Simba Sport Club yajifua kuikabili Power Dynamos, huku kocha Gamondi ampeleka Max Nzengeli mazoezi ya ufukweni mechi dhidi ya Al Merrikh ya Sudani. Wa Saudi watua London kufukuzia dili la Mo Salah. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Ahmad Ali ambaye ni afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema Simba Sport Club tunakufundisha adabu Al Ahly. Simba Sport Club tutawafundisha adabu Al Ahly, ni kauli ya Ahmad Ali ambaye ni afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na Skudu aanza mazoezi Yanga baada ya kurejea kutoka kwa ukurasa 7 gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri Ndumbaro akabidhi ofisi za Wizara ya Michezo Dodoma. Katika ukurasa 27 gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuangazia habari kunako gazeti hili la Uhuru Kweli Daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Uhuru Kweli Daima kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Simon Msuva, na habari hii inasema Taifa Stars kamili kuikabili Algeria. Taifa Stars kamili kuweza kuikabili Algeria. Kurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nafasi inayoshiriki Tanzania katika kundi F la kuwania kufuzu AFCON, huku Detsen amwagia sifa na Messi aibeba Inter Miami, huku Salah kubaki Liverpool au kusepa. Katika kurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sancho amkanga Ten Hag, ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uhuru Kweli Daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Clatous Chota Chama akiwa sambamba kabisa na wachezaji wa kikosi cha timu Al Ahly, na habari hii inasema ukubwa wa Simba umeshafahamika ni kuweza kufuatia kujumuishwa katika timu 8 za kushiriki katika kombe la klabu bingwa Afrika. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mo Salah aweka milioni 200, Mo Salah awekewa milioni 200 mezani kwenda kule Warabuni, na Mwamba Skudu ampa nguvu Gamondi. Ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mazuri ya tamasha la Wasafi Festival katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Jamvi Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia sambamba na kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inasema Gamondi afurahi kucheza Rwanda, Gamondi afurahia kuweza kucheza Rwanda. Singida Fountain Gate yasaka mkali da, huku katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertino awaza makundi kafu katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Madenge tena bingwa Ndondo Cup, ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Cranes yaifuata Nigeria kibabe, ukurasa 24 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Singida Fountain Gate yasaka makari Dar es Salaam, ukurasa 7 gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Simon Msuva, na habari hii inasema Furu Mzuka Taifa Stars kutia kasi Algeria. Furu Mzuka Taifa Stars yavutia kasi Algeria, huku Singida Fountain Gate Yaweka kambi da kuiwinda Future. Na habari nyingine inasema Simba yapania kujaza uwanja Zambia na Sancho Ten Hag bifu zito. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi akoshwa morali ya Skudu, huku Azam yegeukia kutoa ligi kuu ya Azam Sports Federation Cup. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Spoti Tanzania leo, sasa tuweze kusiangazia habari kunako gazeti la Spoti Extra Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Uelekeo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika wakiwa katika mazoezi ufukweni, na habari hii inasema hii Yanga ni balaa tupu, wapiga zoezi ufukweni. Na taifa wavu yaanza kibarua nchini Misri, na Bamos atua Sevilla, huku Singida yaweka kambi Dar es Salaam, na Sanchez ashusha maeneo ya kocha wake. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Luis Jose Miquissone, lakini kwa mbali unamwona Aubin Kramo, na habari hii inasema tupo tayari, waleteni Al Ahly, lakini pia tunaanza na Power Dynamos. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Sport Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira. Gazeti la Majira kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya viongozi wa serikali wakiwa katika majukumu ya kila siku, na habari hii inasema Taifa Stars, wachezaji wa Taifa Stars wampa mzuka Amrouche, wachezaji wa Taifa Stars wampa mzuka Adel Amrouche, wako tayari kuweza kuikabili Algeria. Mashabiki wa Simba wajaza mabasi kuifuata Power Dynamos huko nchini Zambia. Ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anakagua jeshi la wananchi hapa, na habari hii inasema Samia nataka msimamie haki, Samia afunguka, nataka msimamie haki. Ni maagizo ya Rais Samia kwa jeshi la polisi kuhusu kuchagua au uchunguzi zilizopigwa kijembe kuelekea vitamba, akiri rushwa bado tatizo barabarani kuweza kutazama upya kikokotoo. Katika ukurasa 7 gazeti hili ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Siri ya Fadina kuangukia kilio mahakamani. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mfumo watajwa teua tengua vigogo nchini. Mfumo yatajwa teua na tengua za vigogo nchini, huku maumivu ya mafuta EWURA wawashushia mrungu wanaoficha mafuta. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TanTrade wafuatilia uwekezaji wa mikataba, huko sintofahamu kipimo cha kupima virusi vya ukimwi vikiadimika. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni baadhi ya watu ambao wameweza kupanga foleni kuweza kununua mafuta wakiwa na vidumu hapa, na habari hii inasema upatikanaji wa mafuta vituo vyafungiwa kisha kuyaficha. Upatikanaji wa mafuta vituo vyafungiwa kashfa ya kuyaficha mafuta. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanasiasa mkubwa aingia matatani kuburuzwa kotini. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wadau waasilisha utajiri uliobakia nchini Tanzania, huku vitambi vya polisi vya mstua Rais Samia adharisha lijaro. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ukurasa 7 gazeti la Nipashe linaandika spika atoa maneno linalotemwa uwaziri, spika atoa neno walilotemwa uwaziri, huku ACT Wazalendo wataka ubia na wazawa DP World, huku mjadala mkali kizimbani uhalali wa umiliki wa magari ya bilionea Msuya. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia habari la Machinga sauti ya Nyonga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga sauti ya Nyonga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni waziri wa ujenzi, lakini pia ipo wizara ya uchukuzi, na habari hii inasema wizara mpya majembe kazini, wizara mpya majembe kazini, wizara ya uchukuzi, ambako baada ya kuwasilisha wizara ya Profesa Mbarawa asisitiza ushirikiano na taasisi zinazo chini ya uchukuzi ili kuweza kusimamia madhubuti wenye tija kwenye miradi ambayo inaendelea. Huku wizara ya ujenzi, Waziri Bashungwa apokelewa wizara ya ujenzi, alitaka watendaji kuwa waadilifu, kuongeza ubunifu, lakini pia kuishi na misimamo ya zero tolerance ya rushwa kwenye usimamizi wa miradi ya serikali. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Machinga sauti ya Wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia ahimiza matumizi ya TEHAMA kwa jeshi la polisi. Rais Samia ahimiza matumizi ya TEHAMA kwa jeshi la polisi. Na TANROADS wakusanya mapato ya shilingi bilioni 40. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mheshimiwa Mchengerwa awaonya watendaji waadilifu wabadhirifu mamlaka za kiserikali za mitaa, huku Kairuki awasilisha maliasili utalii, ataka ushirikiano katika utendaji wa kazi katika serikali hii ya awamu ya 6. Ukurasa 7 gazeti la Machinga sauti ya Wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha Bashungwa, na habari hii inasema Bashungwa atoa uelekeo Wizara ya Ujenzi, awataka watendaji na wafanyakazi wa Wizara ya Ujenzi kuongeza ubunifu na uadilifu, huku akisisitiza kuishi na misimamo wa zero tolerance ya rushwa kwenye usimamizi wa miradi. Katika ukurasa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mchengerwa hatua salama kwa watendaji wa mamlaka za serikali za mitaa, huku Rais Samia alitaka jeshi la polisi liweze kutekeleza mapendekezo yaliyotolewa na Tume ya Haki Jinai. Na habari nyingine inasema Profesa Mbarawa ataka management ya wizara kuweza kushirikiana kwa kuweza kudhibiti na taasisi zilizopo nchini. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu lipo gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na mkuu wa mapolisi, na habari hii inasema ACT yaunga mkono uwekezaji wa bandari, yasema inataka nchi iweze kufaidika na uchunguzi uchumi, lakini pia kijiografia, himiza wahudumu wa bandari zingatie mapato, yatoa ushauri makubaliano na DP World. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lissu kuburutwa mahakamani, Tundu Lissu kuburutwa mahakamani. Ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. REA kuzalisha umeme wa maji kilowati 360 Makete. REA kuzalisha umeme wa maji kilowati 360 huko wilaya ya Makete. Na Rais Samia apongezwa kwa kuweza kuanzisha mfumo wa ufuatiliaji wa thamani. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, jinsi utakavyoweza kugundua mtoto mwenye mitindio wa ubongo. Na TANROADS ya kusanya asilimia 76 ya mapato, huku waandamanaji Nigeria kutaka Faransa ijiondoe wanajeshi wake, huku Biteko apokelewa bungeni kwa kishindo. Katika ukurasa 7 gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti la Uhuru kweli daima, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema agizo La Rais Samia kwa IGP. Agizo la Rais Samia kwa IGP alitaka jeshi la polisi kuweza kuchukulia hatua kali watu ambao na vikundi vyovyote vinavyojihusisha na sheria, huku pia wasikitishwa na utovu wa nidhamu kwa baadhi ya askari, akimtaka IGP kuwaburuza adhabu, lakini pia aweze kuwatoa katika jeshi la polisi. Ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. EWURA ya kunjua makucha, EWURA ya kunjua makucha, huku Tanzania kuanika fursa za kilimo na mifugo. Spika umwahidi ushirikiano wa naibu waziri na maeneo ya ujenzi wa viwanda kulindwa Zanzibar. Serikali kufanya tathmini ya mafunzo ya kuwezesha vijana. Waziri Kitila agusia faida za uwekezaji sekta ya elimu katika ukurasa 7 gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kuna kwa gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Rais Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia ataka uchunguzi salama. Rais Samia ataka uchunguzi salama polisi au kuwezesha, aagiza hatua kwa wanaovunja sheria, atoa maelekezo ujenzi wa vituo vya polisi kata ionyeshe vidole traffic. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zidi kuimarisha mahakama mambo ya nje, ateua majaji 24 wa mahakama kuu na rufaa, huku Mchengerwa, Bashungwa, Slaa, Mavunde waanza kwa kishindo, huku kampuni ya onywa wanaodai imepewa ekari milioni 6. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jukwaa la mfumo wa chakula Afrika la anza, huku EWURA yafungua vituo vilivyoficha mafuta. EWURA yafungia vituo ambavyo vimeweza kuficha mafuta, na shahidi wakili wa futana magari ya bilionea Msuya. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TANROADS ya saini mikataba ya trilioni 18, huku DC mwenyekiti halmashauri matatani tuhuma za maadili. Katika ukurasa 7 gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari inasema Rais Samia atoa neno la jeshi la polisi, wataka kusimamia haki. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kufanya kazi kilio cha kare kikokoto, anayevunja sheria achukuliwa hatua, afanya uteuzi mwingine. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba tuko tayari kuweza kuwavaa Al Ahly na Power Dynamos. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada, nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Jina langu naitwa Maret Nisanga, wengi hunipenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya mamlaka. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Asante na kwa.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.